Yaani kuna wanaume wengine wa ovyo kweli. Baada kukaa kuwaza napataje mtoto, yaani wapo bize na simu. Nachoka mwenzenu.
Wanatafuta nini?
Kwani mimi nimeongea na wewe au nimemtaja mtu jina hapo? Mimi najisemea zangu.
Yaani kama unaona mimi na faida, chukua.
Kwani mimi nikwambia nataka simu? Usitafute maneno saizi. Sitaki kabisa, naomba uniache.
Sikia, yaani hayo mafumbo kawafumbia wajinga. Mwelevu na yafumbua vizuri tu. Nitakutawanya. Yaani hiyo huruma mimi sina.
Subirini basi. Oa, kaka, subiri basi. Subiri basi kaka, samani, subiri. Ndugu yangu. Samani kaka, naomba mnisikilize. Hata kama ni mwizi, hastahili kumpiga hivi tumuue. Mimi ninachoomba ndugu zangu, huyu mtu tumpeleke kwenye vyombo vya sheria. Eh? Hakuna serikali inayoruhusu mwizi apigwe na kuuawa. Hebu jamani, jaribuni kunielewa basi ndugu zangu, eh? Najua nyewe wenyewe mna kaka zenu, mna baba zenu, lakini tukimuua hatujui kaiba nini. Nyewe mnajua alichoiba. Sawa eh?
Lakini mume wangu, mwenyewe fikiria. Tuna miaka mingapi mimi na wewe? Kila siku naongea swala hilo hilo moja, lakini hutaki kunielewa. Nimekwambia nahitaji mtoto. Nimechoka, nataka na mimi kuwa mama. Kwa nini hutaki kunielewa?
Mtoto, mtoto. Yaani hayo malezi unayozungumzia mimi sina. Hayo malezi unayosemea wewe mimi sina kabisa. Wewe kama mtoto hapa, dada yangu mjamzito yule. Dada yangu atazaa, huyo mtoto tutamlea hapa. Mimi ndo nitakuwa mama, wewe utakuwa baba. Mjomba mama.
Ushasema ni mtoto wa dada yako. Sawa, sijakataa kumlea mtoto wa dada yako, lakini na mimi nahitaji kuwa na mtoto wa kwangu.
Wewe hilo tumbo unalo, unataka watu tuongee tu, tuongee tuonekane tuna gubu. Wewe mtoto unamweka kwenye mfuko gani? Sawa.
Basi babangu, nisamee mimi. Yaishi.
Yaani mambo watu waliamka vizuri tu hapa, tumekula kiporo safi. Muda huu unaosha vyombo, labda utapika tena msosi mwingine, unaanza kuleta masuala ya watoto.
Basi babangu, yaishi.
Basi kitu gani bwana? Namba kuna mtu ulimpigia?
Amna, sijatumia simu yako mimi.
Sasa hizo kutafutana na ndamangeni tena madeni sijui. Halo. Wewe dadangu namjua wewe? Dadangu mimi?
Vipi kwani?
Hebu ngoja, ona ananichanganya. Ngoja kwanza niende kwa shemeji.
Sasa uniambie kuna nini?
Subiri kwanza, ngoja
Sasa mimi uniambie kuna nini mbona wewe? Mume wangu.
Mlamu nini tena?
Mlamu wema hamna. Uko wema hamna.
Una maana gani?
Oh, this guy. Huyu nani huyu?
Huyu ni dogo mmoja nimemsaidia, hana shida yoyote. Vipi?
Mwambie atoke tuondoke. Kwanza dada yuko wapi?
Dada yako ameenda kliniki.
Mlamu, dada hayuko kliniki Mlamu.
Acha masiala bwana. Ameondoka kliniki hapa asubuhi mwenyewe namuaga vipi?
Mimi simu nilopokea dada hayuko kliniki Mlamu.
Yupo wapi?
She's gone.
Ana shida gani? Wewe.
Baba.
Oh, mama wewe.
Baba za siku.
Salama, vipi hali?
Salama, sijui za nyumbani huko.
Mimi nashukuru sina nyinyi.
Baba, hivi kuna taarifa yoyote ile umesikia?
I say. Umechelewa. Kwa ndo unaondoka hivi?
Ndio, mimi ndo naondoka. Wewe si umekataa kunisindikiza.
Kiukweli mke wangu nisamehe tu. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba pale ofisini kuna watoto wengi sasa hivi washafika, inabidi nikawanyoe. Alafu tuingize chochote kitu na wewe angalau kijacho akija akute kidogo mashallah. Unasemaje mke wangu? Eh? Ila ngoja. Usijali mke wangu eh? Leo nimeshindwa kukusindikiza, lakini nakuahidi wiki inayofuata tutakwenda.
Sawa.
Ila leo nikiwahi kurudi mimi nakubebea magimbi. Nitaenda kununua magimbi sokoni kule afu nakuja napika kabisa nakuta yako tayari.
Mimi mwenyewe nikiwahi kurudi nakuja huko kazini kwako.
Sawa. Abuju buju buju buju.
Ai, wewe nenda huko.
Taarifa ya
Tayari mambo yasharibika. Mkwe kapata matatizo, twendeni.
Ngoja basi. Wewe.
Unachokiamini kinaweza kuja kukugeukia, usichokipenda kinaweza kuja kukusaidia. Uliyemwamini anaweza kukusaliti pia. Tatizo imani, imani inafanya tunasalitiwa. Moyo wangu, moyo wangu, moyo umebeba sumu, chuki, visasi, kulipiza. Ya Rab, nafsi yangu, nafsi, nafsi imebeba chuki, sumu, visasi, kulipiza.
Jamani, ndugu zangu, majirani, napenda kutoa shukrani kwenu kwa wale wote ambao wamenikimbilia kipindi hichi ambacho tuna msiba. Niwashukuru sana. Tumetoka kuzika, tumekwenda salama na tumerudi salama. Lakini hii yote ni kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ila niwashukuru kwa pale ambapo mmejitoa kwa ajili yetu. Hakika nyinyi ni majirani wema, naamini niko na ndugu zangu. Lakini nipende kusema kwamba
Imani, dhambi inaondoa amani, maumivu yanabaki kwa ndani, kusahau inakuwa mtihani.
hatutakuwa na 40. Kwa hiyo kikao tu cha familia ndicho kitakalika. Na baada ya hapo familia kama familia ndio itakaa. Ila niwashukuru ndugu pamoja na marafiki kwa juhudi zenu na namna mlivyoonyesha upendo. Mungu awabariki sana. Asante.
Usije tu kuanguka moyo wangu.
Na mimi mnaoniona hapa, mimi ndio baba wa mfiwa. Kusema ukweli, mimi nawashukuru sana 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 majirani wa eneo hili. Kwa kweli mimi hapa ni mgeni, lakini nimefarijika kulingana ushirikiano wenu mliomuonyesha mwanangu. Mbarikiwe sana. Mwenyezi Mungu awatangulie.
Amina, tuko pamoja baba. Na pia sisi wote majirani kwa ujumla tunasema Mwenyezi Mungu awatie nguvu kwa hiki kipindi kigumu ambacho mnapitia.
Mwanangu, ishi nao vizuri majirani zako. Wamekuonyesha ushirikiano. Si ndio bwana?
Yaani nakwambiaje? Iko hivi, aloua kwa upanga atakufa kwa upanga. Yaani family lie, mimi nikose mimi wapate wao. Mzee wangu hili hata kumng'ata nitamng'ata, ngoja nimshike tu.
Ipi tena?
Najua wewe na mimi hatufahamiani na nimekusaidia kwa sababu ya matatizo uliyokuwa nayo. Lakini leo nahitaji uniambie ukweli. Hivi imekuwa kuwaje mpaka ile hali siku ile inakutokea na maisha yako kiufupi imekuwa kuwaje mpaka inafikia hapa tulipo leo?
Yaani kwa ufupi mimi ni mtoto wa pili kwenye familia yetu na nilikuwa naishi Tabora kijijini. Baada ya kuona maisha magumu kweli ilinibidi nije Dar kutafuta maisha. Na nilikuja nilikuwa sijui nafikia wapi wala nitakaa wapi. Niliishi hapa mjini kama wiki nzima, ila ndani ya hizi siku mbili tatu nilikosa chakula. Siku mbili nzima sikuingiza chochote tumboni.
Unachokiamini kinaweza kuja kukugeukia, usichokipenda
Yaani kabla halijabaki kokwa nikasema lazima mguu ufike hapa. Mlamu, yaani sikufichi, katika moja ya siku ambayo mimi nimejua kula maembe leo.
Sema sasa dada yako amelala utamwamsha.
kinaweza kuja kukusaidia.
Kala
Uliyemwamini anaweza kuja kukusaliti pia.
na mimi nijishikilie kidogo. Sasa wote tukulalia wewe tena hata kama umetuoa.
Tatizo
Huu mwili wako.
imani inafanya tunasalitiwa.
Kwa babu huyo huko bwana, sijiongeze sana.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo umebeba sumu,
Ilinibidi niingie mtaani kutafuta kazi. Nilitafuta sana na nikakosa. Wakati narudi kutoka katika mishemeshe zangu, nilikutana na mtu. Niliingiwa na tamaa na nikampola. Hapo ndo ulikuwa mwanzo wangu wa mimi kufukuzwa, kukimbizwa.
Kwa hiyo kumbe ni kweli ulipola.
Ndio nilipola. Ila hata mimi nikikaa najutia hili jambo, sababu wizi sio tabia yangu. Pia nashukuru sana sababu isingekuwa wewe mpaka sasa mimi sijui ningekuwa wapi.
Ila sawa, na kutahadharisha kuwa makini sana, kwa sababu mwanadamu hachelewi kubadilika kwenye maisha yako, na chochote ambacho unaona wewe kizuri hakichelewi kubadilika kuwa kibaya. Unafahamu kama nisingekuwa mimi, huenda maisha yako yasingefika leo. Sijui Mungu amepanga nini mpaka mimi nikaingilia kati nikakuokoa, lakini naamini ni uwezo wake pekee. Ila kwa hilo relax, hapa ni nyumbani. Nilikuwa naishi na mke wangu, lakini ndo kama hivyo tena, mke wangu amefariki, kwa taendelea kukaa mpaka pale ambapo ili sekeseke lako litatulia, na ikitokea kama Mungu akinijalia kupata pesa, basi ndaweza nikakupa kiasi chochote cha pesa, utachagua urudi kwenu ama uanzishe biashara aina yoyote. Lakini naona t-shirt imekupendezesha. Umependeza. Unajua wakati nanunua nilikuwa nawaza itakutosha kweli, lakini naona imekutosha.
Asante sana kwa msaada ambao umenipatia.
Rudi ndani, maana unajua tena wewe bado mambo yako hayajakaa vizuri. Asije kapita mtu hapa kidole akakuona alafu yakawa majanga. Mimi sina pesa sasa hivi, na ukizingatia niko hii kwenye wakati mgumu. Nenda ndani.
sumu, chuki, visasi, kulipiza. Ya Rab, nafsi yangu,
Moja shemeji. Hivi hiyo embe kuanzia huko ulikotoka huko, eh? Iko uchi kama hivi. Hivi haujui kwamba italeta shida kwenye afya ya mjomba wako?
Ili embe nimetia chumvi nyingi sana.
Acha bwana.
Nzi gani anataka kufa kwa mwasho? Yaani aweza kuingia hapa afe.
Sasa mlamo lina chumvi, lakini hapo akinasa nzi ni hatari kwa afya ya mpwa wako akipika.
nafsi yangu, nafsi imebeba chuki, sumu, visasi, kulipiza. La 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 la.
Yaani mume wangu, toka msiba dada yako utokee, yaani umekuwa ni mtu hivyo hivyo tu, kulia, mawazo kila siku. Yaani hata muda na mimi sasa hivi hauna. Kama kutokea ishatokea, mwachie tu Mungu.
Unasema tumwachie Mungu? Tumwachie Mungu wakati mtu kauliwa na mwanadamu. Hapo mke wangu Mungu anahusika. Sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Damu kwa damu, jicho kwa jicho. Yaani kifupi, aloua kwa upanga atakufa kwa upanga tu. Unasema saizi maswala kumwachia Mungu. Yaani Mungu katuachia sisi. Yaani jishike nikushike. Yaani pa kifupi tu.
Lakini mume wangu,
Dadangu alipo anateseka. Anatamani kisasi chake kilipwe. Unamwona yule madevu yule? Umemwona yule madevu yule? Yule madevu mimi na wasiwasi naye.
mwenzio naye sasa yupo katika hali ngumu, na unataka kwenda kumchanganya. Kwani unakuwa hivyo mume wangu?
Hali ngumu. Hivi unaona hali inayopitia mimi? Hivi unaelewa unachokizungumza? Hivi unaelewa kweli? Hali inayopitia mimi unaiona? Mimi na dada yangu tuko wawili na yeye ndo kashaondoka. Ngoja kwanza nitoke huyu madevu. Valentine inawezekana aweza Ibilisi.
Hamna mume wangu, usiende, usiende, utamwapisha ibilisi mume wangu, hapana, usiende.
Yule dadangu mimi. Hivi Morris, sijui unajikuta nani? Yaani unajikuta ushamaliza. Yaani issue ya dadangu mimi wewe saizi umerelax. Morris. Morris.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo umebeba sumu, chuki, visasi, kulipiza.
Inawezekana wewe ndio furaha yako mimi kunipiga, lakini ingalikuwa haujui
Nafsi, nafsi imebeba chuki, sumu, visasi, kulipiza. La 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 la.
Tumaini langu ni wewe Baba, roho yangu na ipone kwako Baba.
Da, hivi yule mwanamke niliyomkaba na kumpola isije kuwa ndio mwanamke wa huyu jamaa. Siamini, siamini kama ni yeye, ila ngoja tuone. Ila kama itakuwa ni yeye, sijui nitafanyaje. E Mungu wangu, nisaidie kwa hili.
ni maumivu kiasi gani napitia. Yaani ningepigwa risasi, ningekufa, nisingehisi chochote, lakini sio kumpoteza mke wangu.
Laiti kama ningekuwa najua aliyehusika na kifo cha mke wangu, basi ingelikuwa yeye au mimi, mmoja angeaga dunia, huenda nafsi yangu ingetulia, lakini kuliko maumivu anayosikia. Kwa nini yani, kwa nini binadamu hawana huruma? Kwa nini? Kwa nini binadamu amekosa huruma? Yani kwa nini iwe hivi? Okay. Leo nitataka kujua hatima ya mke wangu, kama maaskari wameweza kupata jawabu au bado wanaimba nyimbo za tarabu za Khadija Kopa. It is okay. Mtogome, afande, nahitaji kujua mmefikia wapi. Sawa, nahitaji kukutana na nyinyi nyote, kwa sababu siko lazi kuona swala la mke wangu mpaka leo halijakamilika. Okay. Nataka kujua hatima ya mke wangu imefikia wapi na nini kinaendelea mpaka hivi sasa.
Mr. Morris, kulingana na upelelezi wetu na ufuatiliaji na uchunguzi ambao umefanyika, kwa sasa tumefikia 80% ya uchunguzi wetu na tumeanza kuona mwanga. Tumeanza kuona mwanga kwamba tunakaribia kumpata mtuhumiwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Hivi unajua ni maumivu kiasi gani mimi napitia?
Mr. Morris, kama ambavyo nilikwambia awali ya kwamba uchunguzi wetu umefikia 80%. Na sisi katika kazi yetu tuna miongozo, kanuni na sheria ambazo tunazifuata katika kufanya haya mambo. Kwa hiyo hatuwezi tukafuata hisia zako ili kuweza kutimiza matakwa yako kwa haraka. Lazima tufuate misingi na kanuni, hatufuati hisia za mtu.
Hakuna taratibu.
Mlamu. Mlamu. Bwana we, pingu hizo. We. Bwana pingu hizo Mlamu, pingu hizo. Pingu hizo. Mlamu. Mlamu bwana unashika pingu hizo.
Unafahamu ni maumivu kiasi gani mimi napitia? Hivi laiti kama ungekuwa wewe mkeo amekufa, alafu mimi nakuwa askari nakwambia niko kwenye uchunguzi 80%, ungejisikiaje? Hivi nyie maaskari mnajikuta kina nani? Mtu anakufa alafu mnasema mnafanya uchunguzi. Ingalikuwa watu waliona muuaji ni nani?
Mr. Morris, hatufuati hisia katika kazi yetu. Tunafuata misingi na kanuni na sheria ambazo zipo. Afande, mimi naona huyu aende akapumzike ndani walau siku mbili tatu ili atupishe katika uchunguzi wetu. Maana naona atakuja kuwa kikwazo sana huyu.
Morris, takriban 80%.
Unaonekana muuaji upo naye.
Toka zamani nilisali siku moja uwe nami, yani we ni zawadi namba moja, unafanya nifurahi, uzuri pia unachangia, yani kama tuzo basi Miss Tanzania, mtoto pia zawadi tulopewa naye mule mule, yani shwari mia mia, moyo wangu na kutunuku wendo kila kitu kwangu baby boo, daktari tena tabibu naijua vyema.
Habari yako?
Safi vipi?
Salama. Heshima yako bwana.
Salama vipi mdogo wangu?
Safi tu, salama za siku.
Safi kwema.
Kwema kabisa. Kwanza kabisa nitangulize pole. Pole kabisa kwa msiba. Niseme pole pole kwa kilichotokea juu ya mke wako.
Asante. Nashukuru sana mdogo wangu.
Lakini kitu kingine nasikitika sana. Nimechelewa kukuletea taarifa hizi. Ni kwa sababu nilikuwa nikija pale nyumbani sikukuti na kutonenda kazini, nikija kazini uko bize. Kwa nikawa sipati ile nafasi ya kukuletea hizi taarifa. Lakini labda nikuulize swali moja. Hivi yule unaishi naye unamjua vizuri kweli?
Namfahamu kama ni mdogo wangu ambaye nakaa naye tu. Vipi? Mbona unanipa mashaka na maswali yako yaliyokosa majibu?
Kiufupi unaishi na muuaji.
Kipi kiposta? Hivi hicho unachokiongea unakimaanisha ama ni masiala kama nilivyokuzoea?
Yule unaishi naye ndiye aliyehusika kwenye kifo cha mkeo, na nilimuona kwa macho yangu mawili.
Sawa. Yule dogo ambaye nakaa naye mimi nyumbani kwangu ndiye amehusika kumuua mke wangu, sio? Okay. Sawa. Nashukuru sana. Sawa.
Odi. Wenyewe.
Wewe. Babu, mbona unatupigia makelele? Watu wasipumzike. Haya, unagonga gonga huko kuna nani?
Yaani nina jambo limenikaa hapa. Muuaji wa dada yako yuko kwa shemeji yako.
Shemeji yangu mimi?
Ndio.
Yaani muuaji yuko kwa shemeji?
Ndio.
Na mimi Madevu nilimjua tu. Madevu nilimjua. Sasa Madevu atanieleza leo. Babu sogea. Sogea, shemeji yangu mimi watanieleza. Yaani watanitambua mimi nani? Oh, yule Madevu yule. Oh. Wewe mambo wanazungumzia mimi wema sina. Yaani wema mimi sina. Yaani mimi Madevu huyo muuaji tutajuana nani anakufa leo.
Usinitaje. Sitaki kutajwa.
Oh, babu sogea. Sogea, si uko kwa Madevu? Sogea.
We panga hilo, panga.
Ngoja kwanza wewe.
Oh, Dingi.
Nini? Wewe ni ndugu yako. Yule ndio ndugu yako nakwambiaga mama yako kwanza.
Dingi niache kausha, yule ndio muuaji kamuua mke wangu.
Nakwambia hebu nisikilize kwanza. Mnapigana ndugu yako yule bwana wewe. Wewe nipa. Unakuja nini na wewe hapa mjini? Hebu angalia kwanza mnapigana na ndugu yako kwanza. Kama haya mnachogombea nini kikubwa mno hapa?
Dingi. Hebu jaribu basi kunisikiliza hata kidogo. Huyu ndio yule muuaji ambaye namtafuta usiku na mchana na ndio amemuua mke wangu.
Sema?
Huyu ndio amemuua mke wangu. Wewe unielewi baba? Hebu niache kwanza.
Ngoja kwanza. Jamani msipigane. Vipi tena?